Aya, asanteni sana. Nakuru hoye! Tafadhali tuketi. Tafadhali msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama dini ama sehemu mtu ametoka. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu leo mimi nimekuja hapa kwa sababu mlinipatia kazi. Mlinipatia kazi mkaniajiri. Mkanipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Si ndio? Na mtu akipatiwa kazi lazima anarudi anatoa report card mahali hiyo kazi imefika. Ama hata mtoto akienda shule si anakuja na report card. Hesabu amepata kiasi fulani, English amepata kiasi fulani, Kiswahili amepita hivi, ama namna gani? Si ndio? So kwa sababu nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na leo nimepata hii nafasi, nilisema tukutane watu wachache kutoka Nakuru County hapa, viongozi hasa, ndio tuweze kubadilishana mawazo, niwaeleze mahali mambo imefika, na nyinyi pia mniambie vile mnataka tuongeze zaidi, ile mnataka tupunguze, ile mnataka tubadilishe, ndio tuweze kutembea kwa pamoja kama watu wa taifa la Kenya. Amos 3 mstari wa 3. Amos ngapi? Inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Mpaka wakubaliane tunatembea hii safari namna gani, na tunatembea kwa sababu gani, na mahali gani ndio tunataka tufike, ama namna gani watu wa Nakuru? Si namna hiyo? Ndio sababu ya hii mkutano, mimi niwaeleze, kwa sababu mlinipatia kazi mkaniambia tunataka urekebishe uchumi, tunataka upange kilimo, tunataka upange elimu, tunataka upange mambo ya matibabu, tunataka upange biashara. Ama hamkuniambia? Si mlinipatia hiyo kazi? Inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya dola ilikuwa imefika 165. Ile ambayo tunaita reserves, pesa yetu ya kigeni ilikuwa imeteremka chini, ilikuwa 5.7 billion dollars. Na watu wote walikuwa wamekubali ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni. Leo Mungu ametujalia, ile inflation ilikuwa 9.6%, tumeteremsha imekuja mpaka 4.6%. Ile dola ambayo ilikuwa imepanda imefika 165, 167, leo dola ni 128, 129. Mliona hata juzi kwa taarifa ya financials, Kenya tulikuwa na dollars $5.7 billion. Saa hizi tumefikisha $12 billion pesa ya kigeni. The highest dollar reserves in independent Kenya. Nyie mnanielewa? Leo ukitaka kwenda mahali popote, kama unataka dola kufanya nini, tuko na pesa ya kutosha, unaweza kwenda pale Central Bank, watakupatia pesa yako usonge na kufanya kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? IMF 3 months ago wakatangaza wakasema uchumi ya Kenya sasa imepita uchumi ya Ethiopia, imepita uchumi ya Angola, sasa uchumi ya Kenya ni nambari 6 katika bara letu la Afrika. Haya ni maneno wale watu ambao hawaelewi mambo hawawezi kusema. Unajua saa zingine sisi kama Wakenya tunajiweka chini sana. Tunadharau nchi yetu, tunaongea maovu kuhusu nchi yetu. Hata kama kuna mazuri, hatutaki kutaja mazuri kwa sababu ya mashindano ya kisiasa. Lakini lazima niwaambie ukweli, and I want to challenge anybody what I have said, whether they can correct it.
Tunaelewana? So maneno ya uchumi tumepanga vizuri. Gavana wenu, wabunge wenu, tumekubaliana ya kwamba tunataka kusambaza stima zaidi. Jana nilianzisha hiyo mradi. Hiyo program tunataka ndani ya miezi 6 manyumba zingine 22,000 Nakuru County tutaunganisha kwa stima in the next 6 months. Tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion ya kuunganisha stima kwa na watu wa Nakuru County. Tukimalizana nayo mwezi wa 3, mwezi wa 4, nitapanga tena sasa ya mwaka ujao, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila nyumba Kenya kufikia 2032 itakuwa iko na stima. Every house in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na sasa tumekubaliana na Governor Susan ya kwamba equipment kwa zile hospitali kubwa kubwa, nimempatia mpango ya vile tutawaletea equipment bila ya county kulipa hiyo equipment. Mkitumia hiyo equipment, wakati tunalipa gharama ya SHA, tutakuwa tunalipa pamoja na ile equipment iko katika mahospitali yenu. Kwa hivyo namshukuru Susan, amejenga zile hospitali zingine. Tumekubaliana vile tutaweka madawa kwa hiyo hospitali, na mimi nataka Susan, mimi na wewe tutashirikiana kufikia Disemba. Tunataka kila hospitali, kila dispensary, kwa sababu sasa KEMSA itakuwa na refill rate ya 100%, kuwe na madawa katika hiyo mahospitali. Ndio mwananchi akienda pale asitoke pale akisema hakuna dawa. Tunaelewana jameni? Na huyu Susan ameniambia kuna hospitali ilikwama hapa ya Cancer Center, nafikiri. Akaniambia nimalizie hiyo hospitali, nimetoa shilingi milioni 300 ya kumaliza hiyo hospitali hapa. Tunaelewana? Zile hospitali zingine zote nimekubaliana na yeye how we are going to equip, vile tutaweka equipment kwa hizo hospitali, ndio tuhakikisha kwamba mwananchi akifika pale ana njia ya kutibiwa. Kuna daktari, kuna dawa na kuna vifaa ama equipment ya kupima hawa wananchi. Tumekubaliana ya kwamba hapa Nakuru bado tuko na shida kubwa ya barabara, si ni kweli? So mwaka huu kupitia budget wabunge hawa wamenisaidia, tumewapatia shilingi bilioni 2 na laki sita, 2.6 billion ya Nakuru County ya barabara. Tuko na barabara zingine mpya tumeanzisha karibu kilomita 200 hapa Nakuru. Ya? Kesho nilikuwa jana kule Kuresoi North, barabara ya kutoka Kinamba kwenda Chepkinoiyo na ingine. Kesho mimi naenda Gilgil, hiyo barabara ya Jogoo kwenda Kiptangwanyi kwenda mpaka Kanan, ama inaitwa nini, Tangi Tano Kanan. Hiyo barabara tuko na pesa sasa ya kuwatengenezea, na nitasimama pale Kiptangwanyi kwa sababu mimi nataka hiyo barabara iende mpaka Elementaita. Ilikwama mahali hapo katikati. Mimi nataka tuunganishe iende mpaka Elementaita. Tunaelewana? Vile vile mimi naenda barabara ile tulikubaliana na watu pale Kasarani. Kutoka Kasarani tupeleke hiyo barabara mpaka Kongoni, tuunganishe. Alafu tutoe hapo Kasarani tupeleke mpaka Ndabibi. Alafu tutoe pale pia Kongoni tupeleke mpaka pale kwa GSU, tukiteremuka tukitafuta Center 1 huko mbele. Na kuna barabara zingine nyingi hapa sitaki kuyataja, mimi nataka niwaeleze a total of 230 new kilometers of tarmac in Nakuru County. Ile ya muhimu zaidi ni barabara hii ya kutoka kule Rironi kuja hapa Nakuru kwenda mpaka Mau Summit. Na nataka mnisikize kwa makini. Mimi nilikuwa tayari kuja kuanzisha hiyo barabara mwezi uliopita, lakini wakati nilipatiwa taarifa yake nikasema irekebishwe. Kwa sababu gani nilisema irekebishwe? Ilionekana ya kwamba tukitengeneza dual carriage, badala ya lane mbili tuweke lane nne, Hiyo leni 4 ingejaa kwa miaka 9. Tungekuwa na msongamano tena in another 9 years. Sasa nikasema wacha tubadilishe, tuongeze leni ingine. Nyinyi mnanielewa? Sasa kutoka Rironi tutatengeneza leni 8. Mnanielewa? Tutatengeneza leni 4 barabara hiyo ya juu. Sawa sawa? Na tutatengeneza leni nyingine 4 kupitia barabara ya Mai Mahiu kuteremka chini ikutane Naivasha. Sawa sawa? Alafu ikikutana Naivasha, kutoka Naivasha mpaka Nakuru, badala ya leni 4 sasa tutatengeneza leni 6. Hii mnanielewa? Kwani mnafikiri ile Ulaya mnaenda mnaona barabara imekaa sijui kama nini, unafikiri inajengwa namna gani? Inajengwa namna hiyo? Na akili ama? Alafu sasa tumesema hiyo barabara pia hatutaki ikuje ikwame hapa nini? Hapa Mau Summit. Tunataka moja iende mpaka Eldoret, iende Malaba. Na hii ingine iteremuke iende Kericho, iende Kisumu, ikutane tena Malaba. That's what we want. Sawa sawa. So tumekubaliana na hawa watu, sasa wanamalizia mwezi wa 11 tarehe kama 10 hapo nitakuwa hapa kuanzisha hiyo barabara. Tunaelewana? Si saa zingine watu wanalala hapa Gilgil. Hapa Naivasha watu wanasongamana mpaka wanalala kwa barabara. Na watu wanahangaika zaidi si ni watu wa Nakuru? Ama namna gani? So mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Madaraka kwa mapenzi ya Mungu ya 2027 tarehe 1 mwezi wa 6 tunafanyia hapa Nakuru kwa Afraha Stadium. Na hatutakuja na ndege kwa sababu barabara itakuwa tayari. Tutakuja tu. Ama namna gani? Tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tunataka kuinua Kenya hii. Tuitoe kwa hii third world. Vile Korea walifanya, vile Singapore walifanya, vile Malaysia walifanya, na sisi tufanye kama Kenya. Tutoe Kenya third world, tupeleke first world. Watu wa Nakuru, mko tayari tufanye hiyo kazi? Mnasema tuinue hii nchi yetu, tupeleke iende first world. Sasa sikizeni. Kuna mambo matatu lazima tufanye. Mambo matatu. Kilimo. 85% ya Kenya ni arid and semi-arid, mahali kame. Ili tuweze kuzalisha chakula kwa mahali hakuna mvua, lazima tuwe na dams. Si ndio? Kilimo haihitaji mvua. Kilimo inahitaji maji. Ni mnanielewa? Saa zingine tunachanganyikiwa. Mtu anafikiri mvua ndio ya maana. Hapana, maji ndio ya maana. Mnanielewa? So ile kitu tunataka tufanye, na nataka mnisikize, ndio mnisaidie kusukuma hao wabunge jameni. Mimi nataka tujenge dams 50, 50, ile dams kubwa ikiwemo hii yenu ya Itare hapa. Dams 50. Kuna dam tumeongelelea miaka yote, Galana Dam, High Grand Falls Dam, sijui Thwake Dam, sijui Soin Koru Dam, sijui dam gani. Tuko na dams 50. Iko kwa mipango ya Kenya for the last 30 years, lakini hatujajenga kwa sababu hatuna pesa. Ni mnanielewa? Na hatuwezi kulisha Kenya kwa ile sehemu 15% yenye iko na mvua. Lazima tutumie ile 85% hakuna mvua, lakini tukitega maji kwa damu tutakuwa na maji na tutazalisha chakula. Nyinyi mumeona ile mfano nimeenda kufanya pale Galana. Sijui kama mmeona kwa mtandao. Pale Galana saa hizi tunazalisha mahindi. Eka moja inatoka 30-40 bags. Nyinyi mnanielewa? Na ni mahali jangwani, ile kitu tumetega tu ni maji. So we need to do 50 Mega dams. Tunahitaji 1.5 trillion pesa dunia mzima, lakini itapatikana tukitumia akili, itapatikana hiyo pesa, si ndio? Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili ambayo lazima tufanye. Si mnasema tuinue Kenya iende first world, ama mmebadilika tena? Tuinue iende first world. Jambo la pili, lazima tujenge barabara, tujenge reli, tumalize airport, infrastructure hiyo, kwa sababu mumesikia gavana wenu amesema shida kubwa ya Nakuru barabara. Nikienda Kiambu, shida kubwa ya Kiambu barabara. Nikienda anywhere in Kenya, wananchi wanataka barabara, lakini pesa tuko naye ya budget kwa barabara ni milioni 50, bilioni 50. Ndio mnaona tunahangaika. Huyu tunajenga kilomita 5, pale tunajenga kilomita 20, pale tunajenga. Tunahitaji pesa ya kujenga kilomita 10,000 mpya Kenya kwa sehemu zote. We need another 1.5 trillion ya kufanya hiyo kazi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa itapatikana. Hiyo pesa itapatikana. Kwani Korea walipata, kwani sisi ni wajinga? Jambo la tatu ambayo lazima tufanye, na pia hii reli ambayo imekwama hapa Naivasha, tunataka tuisukume iende mpaka Malaba, kwa sababu tunataka soko ya kule DRC. Tunataka kupeleka maziwa yetu DRC na tunataka kupeleka mazao yetu DRC. So hii bara letu la Afrika tuko na watu 1.4 billion, soko kubwa. Hawana chakula, hawana chai, hawana kahawa, wanaagiza kahawa kutoka ng'ambo, na sisi tuko hapa. Hiyo ni soko yetu. Mnanielewa? Jambo la tatu ambayo lazima tufanye ni kuzalisha umeme ama stima. Si mumesema hapa kuna manyumba nyingi bado iko giza? Nyinyi mnajua kwa Kenya saa hizi stima yote ya Kenya ni 2300 megawatts. 2300 megawatts. Stima yote tuko naye Kenya. Muliniona Ethiopia mwezi uliopita. Tulienda kufungua dam moja Ethiopia. Inazalisha stima 5400 megawatt, one dam. Ni mnanielewa? Hata tukisema tufanye hii factory hapa, saa hizi hatuna stima ya kufanya hiyo kazi. So inatakikana tuzalishe another 10,000 megawatts kama kweli tunataka kufanya Kenya iwe ni nchi ya agroprocessing, nchi ya manufacturing, nchi ya industrialization, kwa sababu pale katika industrialization, na mnajua tuko na County Aggregation and Industrial Park, tuko na special economic zones hapa Nakuru, Sagana, Thika, Eldoret, Busia, Dongo Kundu, kule Vipingo. Hiyo sehemu yote ya viwanda lazima tuwe na stima ya kuzungusha hizo viwanda, otherwise tutakwama na vijana wataendelea kukosa ajira. So mambo matatu ya muhimu lazima tufanye: tuzalishe stima 10,000 megawatts, tutengeneze barabara mpya 10,000 kilometers, na tumalize reli, na tuzalishe another 2 million acres kupitia kwa irrigation. Ndio hii nchi itatoka third world tupeleke first world. Mimi napeleka maneno bunge. Nyinyi wabunge mmesikia referendum raia wamefanya, ama namna gani? Si mumesema tupeleke Kenya first world, tuzalishe umeme 10,000 megawatts, milioni 2 ama milioni 3 ekari ingine mpya tuzalishe chakula, tuache kuagiza chakula. Na mumesema ya kwamba tutengeneze barabara ya kututosha na reli. Si mmesikia waheshimiwa? All other countries, nchi zingine zote zimefanya kazi hiyo Kupitia kitu inaitwa Infrastructure Fund. Mimi natengeneza sheria, napeleka bunge mwezi ujao, tutengeneze National Infrastructure Fund ya Kenya ambaye itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget yetu, kutoka pale katika capital markets kupitia mambo ya privatization na pia kupitia mfumo wa public private partnership, tulete pesa almost 75% kutoka private sector wakuje watusaidie kuinua Kenya. Kenya haiwezi kuendelea kuwa a third world country, ni makosa. Wale tulikuwa na wao walituacha kwa sababu tulizembea, lakini leo tuko na bahati ya kwamba we can think together as a nation, ndio tuweze kubadilisha maisha ya Wakenya. Shida kubwa ndio inatuletea siasa ya ukabila ni kwa sababu ya mambo madogo madogo. Tuko na barabara kilomita 2, sasa hujui utafanyia huyu ama utafanyia huyu. Ukifanyia huyu anasema, inatuletea shida. So we need to lift the whole country. Na ndio mimi nimekuja kwenu watu wa Nakuru. Tafadhali mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mmekubali tubadilishe hii nchi yetu? Kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali hawa ni wa sehemu hii, hawa ni wa kabila ile, hawa ni wa dini ingine. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja jameni. Tunaelewana? Na tukipanga haya mambo yote itatutosha. Sio lazima kabila moja ikose ndio kabila ingine ipate. Hapana, sisi wote tunaweza kupata. Ama namna gani? Sio lazima sehemu moja ikose ndio sehemu ingine ipate. Hiyo ni akili ndogo. Shida kubwa Kenya is small thinking. You know, average thinking. Watu iko average hapo. No, you know, usual, normal. Hapo ndio inatusumbua. Tunataka tu elevate. Tuwe extraordinary, tuwe excellent. Wachana na average. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kila kiongozi, wewe utusaidie kuchangia vile Kenya itasonga mbele. Wacha kudharau taifa letu. Wacha kuweka chuki kwa taifa letu. Wacha kuongea maovu kwa ajili ya taifa letu. Confession brings possession. Wewe ukiendelea kusema Kenya ni bure, Kenya itakuwa bure. Kenya si bure, na Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. Kenya will go places. Kenya is a blessed country. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So tuache maneno madogo madogo, hii iweze kusaidia. Ama namna gani Nakuru? Nakuru hoye! Bado niko na nafasi ya kunyorosha ile kazi imebaki. Alafu si tutakutana 2027. There is no problem. Si tutakutana 2027. Si kila mtu atakuja na ripoti kati yake. Si kila mtu atakuja na ripoti kati yake. Mimi nitaeleza mambo ya barabara, nitaambia stima ngapi nimefanya, nitaambia hospitali nimefanya nini, nitaambia mambo ya maji nimefanya nini. Yule mwingine pia akuje bwana na maneno yake, ama namna gani? Si ndio walimu? Si mtasahihisha? Mtu amefanya kazi si anaendelea? Mtu mzembe perepere, mtu ya kelele mingi si anafukuzwa anaenda nyumbani? Story finish. Hakuna story ingine. Ama mnasemaje Nakuru? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Ati Nakuru mnasemaje? Ala, mumeenda kwa siasa. Ati Nakuru mnasemaje? Ati Nakuru mnasemaje? Ah, ala. Kumbe ni mambo ni hivyo eh? Oh, sikujua. Si namna hiyo? Nasikizeni ndugu zangu, Kenya itajengwa na mipango na miradi ya maendeleo. Haiwezi kujengwa na fitina, haiwezi kujengwa na ukabila, haiwezi kujengwa na chuki, haiwezi kujengwa na migawanyiko. Umoja ni nguvu. Tukishikiana pamoja namna hii, Kenya itabadilika. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana. Wananchi wengi wanaenda hospitali, bili inakuja 100,000. Anauza ng'ombe, anauza mbuzi, Bili inafika nusu milioni, anauza plot, anauza shamba, bili inafika milioni 2, anauza kila kitu, anaingia kwa umaskini. Harambee pande hii, harambee pande ile. Harambee wachache wanaweza. Lazima ujue kwanza mheshimiwa ndio ufanyiwe harambee. Ama namna gani? Ama ujuane na chief, ama ukuwe na mtu mkubwa. Ama namna gani? Si ndio? Si kuna watu wanatamani kufanyiwa harambee lakini mtu ya kupangia hawa inakosekana. Sasa ndio tukasema hii mambo ya matibabu tuache ubaguzi. Kila mtu anakuwa mgonjwa. Hata yule ambaye hajui mheshimiwa anakuwa mgonjwa. Hata yule ambaye hajui chief anakuwa mgonjwa. Ama namna gani? Na tunataka mambo ya matibabu isiwe ni starehe ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wanajulikana na mheshimiwa, watu wanajulikana na chief. Hapana, tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Ama namna gani Nakuru? Ndio tukabadilisha mfumo ya matibabu Kenya. Mfumo ya matibabu Kenya ilikuwa wewe unapata kadi ya NHIF kwa sababu unafanya kazi ama kwa sababu unaweza kulipa. Tukawa na watu milioni 7 peke yake Kenya mzima wako na card ya NHIF. Ndio tukabadilisha sheria, na mimi nataka muwapigie hao wabunge makofi jameni. Mketi chini na hao wabunge, tukapangana na wao, tukasema tubadilishe hii sheria, tuweke sheria ya universal health coverage ama matibabu kwa watu wote, sio wale wako na uwezo peke yao, no. Na sababu hiyo ndio tumetengeneza sheria ya SHIF, tumetengeneza sheria ya PHC, tumetengeneza sheria ya Digital Health Authority. Kwa ile sheria moja ya NHIF tumetengeneza sheria 5 mpya ambayo itasimamia matibabu kwa Kenya, ndio tuhakikishe matibabu inafikia wananchi wote. Hapa Nakuru watu walikuwa kwa ile NHIF ya zamani walikuwa chini ya watu 150,000. Lakini leo by today watu wamejiandikisha kwa SHA Nakuru County ni watu 961,000. 961,000 people in Nakuru County today are registered in SHA. In the last 1 year tumetumana pesa ya kulipia wananchi zaidi ya 500,000 walioenda mahospitali hapa Nakuru County. Hospitali ya county, hospitali ya private, hospitali hata ile inaendeshwa na kanisa ya mission. Tumelipa shilingi bilioni 3 in the last 1 year kulipia wananchi wa hapa Nakuru bills zao hospitalini. Nyinyi mnanielewa? That has never happened. Kwa sababu pale nyuma matibabu ilikuwa na watu wadosi, wadosi, wadosi. Mwananchi wa kawaida unaenda pale unazungushwa. Wale wa kahawa, just imagine, wale wakora walikuwa wamekolea kwa kahawa. Mtu mmoja ana control kila kitu. Yeye ndio mkulima, yeye ndio broker, yeye ndio miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anazungusha wale wengine wote. Anakuja anapiga bei yako ya kahawa, anapiga chini. Yeye ndiye anaenda kufanya milling. Akifikisha pale Nairobi Coffee Exchange, ile kahawa alikuwa amenunua shilingi 10, anauza shilingi 200. Unaona vile ukora iko hii Kenya? Tukasafisha hiyo wakora wote, tukawafungia virago, tukawaondoa. Tumesema pesa ya SHA, pesa ya SHA, mkitibu watu 100, tunatuma direct pesa ya SHA inakuja kwa hospitali yenu ile watu wametibiwa hapo. Pesa tena haikuji Nakuru County. Pesa inaenda moja kwa moja dispensary, moja kwa moja health center, moja kwa moja, kwa sababu ndio nyinyi wenyewe mpange mambo yenu ya matibabu. Tuhakikisha kwamba kuna madawa ya kutosha. Nyinyi mnanielewa jameni? That is the reform we are doing in the health sector, kwa sababu watu walikuwa wananipigia makelele mingi, lakini unajua hii development ni kama kuzalisha mtoto, si ndio? Kazi ni mingi hapa katikati.
Kwani nyinyi kuzalisha mtoto ni kazi rahisi? Siko kibarua mingi. Mpaka ikifika pale kwa maternity, mnafikiri iko amani pale kwa maternity? Si nduru ni mingi, lakini mtoto akizaliwa si furaha tena inakuwa mingi. Namna hiyo. So hii kelele kelele ilikuweko hapo, maandamano kidogo, lakini kazi sasa ndio mnaiona. Serikali ya kitaifa na serikali ya county bado iko matatizo pale kwa mahospitali, hakuna dawa, si ndio? Hiyo disease, ugonjwa ya hakuna dawa ndio tunataka tumalize, si ndio? Na sisi kama serikali tumekubaliana na counties, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 10 tumeweka pale kwa KEMSA. Refill rate ya KEMSA ilikuwa 49-50%. Sasa imefika 67%. Mimi nataka niwahakikishie by December this year, in the next 2 months, tutakuwa tumefika 95%. Tunataka mwananchi akienda kwa zahanati yoyote, hiyo zahanati iwe na dawa, hiyo dispensary iwe na dawa. Na pia tumekubaliana jambo la tatu, na mimi nataka nishukuru County Assembly ya Nakuru. Tayari wamepitisha ile inaitwa FIF Fund, ile Facility Improvement Fund. Kila hospitali, sikizeni vizuri, kila dispensary, kila health center, kila hospitali sasa iko na wasimamizi ya pale ambao ni wananchi wa pale. Nyinyi ndio mtakuwa mnaendesha. Vile tunaendesha shule tukitumia kamati ya shule, pia tutaendesha hospitali tukitumia kamati ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na hawa governors ya kwamba madawa sasa haitakuwa inatoka Nairobi inakuja Nakuru. Hapana, inatoka Nairobi inaenda moja kwa moja mpaka dispensary ama health center. Kwa sababu saa zingine tunatuma dawa kutoka Nairobi inakuja kukwama hapa Nakuru, na wale wako huko Kiptangwanyi wanangojea, na wale wako huko sijui wapi wanangojea, ama namna gani? So tumesema masaa ama masiku ya the farthest, ile iko mbali zaidi, tunataka madawa ikitoka Nairobi ifike pale direct. Hakuna tena ile ya kuja kusimama hapa inazungushwa alafu inapelekwa ikiwa imechelewa. Mimi nataka nijue kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nimekubali, nimesalimu amri. Mi nimeona nyinyi ni wale wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha kama haijatolewa. Tafadhali, mi nataka niwaulize, kwa kila mtu mmoja amejiandikisha kwa SHA Nakuru, kuna mtu mwingine hajajiandikisha, because almost 50% ya watu wa Nakuru wamejiandikisha. Sasa mimi nataka nikuulize, uliza jirani yako, mama mwenzako, mzee mwenzako, kijana mwenzako, kama hajajiandikisha kwa SHA, mwambie ajiandikishe kwa SHA. Kwa sababu, sikizeni ndugu zangu watu wa Nakuru, kwa sababu ukijiandikisha kwa SHA unatusaidia kama serikali, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, tuweze kujua ni dawa kiasi gani tunahitaji, ni madaktari na wauguzi kiasi gani tunahitaji, ni equipment ya kusaidia kwa matibabu kiasi gani tunahitaji. So you help us when you give us data, then we are better in planning how to take care of the health interests of the people of Nakuru County as we do it for the people of Kenya. Jameni, tutasaidiana kusajili kila mtu kwa SHA. Mtu akijaribu kukuuliza pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie ndio hawa watu wakora hapa wananiuliza pesa. Nyinyi wazazi mmenisikia? Viongozi wa Nakuru mmenisikia? Kwa sababu mimi ninajua kuna mahospitali wanatutumia bill. Wewe mwananchi umeenda hospitali, wanatutumia bill, tunalipa.
Kwa serikali, lakini pia wameuliza mwananchi, wamewalipa. So kwa matibabu moja wanalipwa na mwananchi na wanalipwa na serikali. Utapeli kama hiyo lazima tukomeshe, na nyinyi ndio mtatusaidia kukomesha. Tutasaidiana jameni. Ni makosa kulipisha mwananchi ile matibabu ambayo tayari serikali ya Kenya inagharamia. Nyinyi mnanielewa? Ndio sababu mimi nataka niwaeleze kama viongozi, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha taifa la Kenya isiwe taifa yenye iko ubaguzi kati ya watu wako na uwezo na wale hawana uwezo. Tunataka kila mtu aende hospitali jameni, atibiwe, aende nyumbani bila ya kulipwa mapesa. Tumekubaliana? Nakuru tumekubaliana? Nakuru tumekubaliana? Serikali pale nyuma ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka. 5,000 kila mwaka. Kama kuna walimu kwa hii mkutano wanajua what I'm saying. Ni kweli ama si kweli? 5,000 every year. Hii serikali kwa miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. Walimu wengi kuajiriwa Kenya tangu tupate uhuru na serikali moja in 3 years. Na ni kwa sababu gani tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu watoto wengi hasa wa kutoka mashule yetu ya mashinani huko hawakuwa na walimu. Na hapo ndio inatuletea kasoro ya ubaguzi. Na kwa sababu tunataka usawa and we want to make sure kila mtoto wa Kenya atoke jamii maskini, mzazi wake awe anaweza ama hawezi, tunataka akienda shule akutane na mwalimu. That is why tumeajiri walimu 100,000. Jambo la pili, tumejenga madarasa kwa sababu madarasa watoto wengi walikuwa wanaishi kwenye madarasa ambayo ni ya matope na zile zingine. Tumejenga madarasa mpya 23,000 na hiyo kazi bado inaendelea. Kama serikali tumejenga 17,000. Ndugu zetu hawa wabunge kupitia hazina ya CDF wamejenga madarasa 8,000 na bado tunaendelea na wao ili tuhakikishe mambo mawili ya muhimu shuleni, mwalimu na darasa, ndio tuweze kupanga usawa kwa elimu yetu. Jambo la tatu, pia tumehakikisha kwamba kuna funding model mpya. Pale nyuma tulikuwa tunachukua watoto wote kama ni sawa, lakini leo tunafanya assessment ya mtoto kulingana na uwezo wa mzazi wake. Wakienda university, wale watoto kutoka jamii ya chini zaidi tunawalipia 90% scholarship ya serikali pamoja na loan. Ndio mtoto asitolewe university kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Na ndio sababu hiyo leo ukienda Egerton University, leo ukienda Nairobi University ama Kenyatta University, ambayo ilikuwa na matatizo makubwa sana ya kusomesha watoto wetu. Leo hapa Egerton walikuwa wanalipa half salary, saa hizi wanalipa full salary, saa hizi wanalipa suppliers wao, saa hizi wanalipa ushuru na wanaendelea kusomesha watoto wetu. Leo katika taifa letu la Kenya tumepitisha budget juzi, tumeweka shilingi bilioni 21 ya kulipia matibabu, na tumefanya mambo manne kwa hiyo sekta. Nimewambia ya kwanza, tumepitisha sheria mpya. Namba 2, sasa tunasajili kila mtu. Kujiandikisha kwa SHA hauhitaji pesa, kujiandikisha ni bure. Mbona mnanyamaza kama hamjui? Kujiandikisha kwa SHA unaenda unasema, na sio lazima utafute mtu ya kujiandikisha, hata mtoto yako hapo nyumbani anaweza kukuandikisha. Tunaelewana? Ujiandikishe. Ukishajiandikisha ndio hiyo safari ingine itaanza. Kwanza ukijiandikisha tu hivi unaweza kwenda outpatient. Bora umejiandikisha, unaenda outpatient hospitali yeyote. Hospitali yeyote. Hata ile private iko karibu na wewe hapo, enda hapo. Bora umejiandikisha kwa SHA, uende upige laini. Useme mimi nimejiandikisha kwa SHA. Mimi niko.
Sijui kama tunaelewana, si ndio? Mimi niko na homa, mimi tumbo inanisumbua, mimi niko na malaria, sijui mimi niko na nini. Utapatiwa dawa, udungwe sindano kama inahitaji, alafu uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, my friends. Mimi ninajua tulikubaliana tujenge airport hapa Nakuru, si ndio? Hapa Lanet. So ni airport ambayo tutagawana wanajeshi pamoja na sisi. So tutatengeneza upande moja terminal ya wanajeshi, upande ingine terminal ya wananchi hapa Lanet. Na hiyo Lanet ilikuwa imekwama kidogo, lakini tumetafuta pesa sasa. Februari mimi nakuja hapa kufungua, nyinyi mtakuwa mnaruka na ndege mkipata matatizo. Tumekubaliana vile Susan amesema, Nakuru hii inajulikana kama vile Kenya inajulikana kwa michezo. So Afraha Stadium mlifanya bidii mkatengeneza, lakini imekwama kidogo na style si mzuri sana. Sawa? Sasa hiyo Nakuru Afraha Stadium, sawa sawa. Hiyo Afraha Stadium nimetoa shilingi milioni 500 tuweze kukamilisha hiyo Afraha Stadium, ikae chonjo, ikae international standard, si ndio? Na ule anasema swimming, utaambia Susan Atafu atapanga hiyo mambo ya swimming pale. Sasa kama tunaweza kujenga stadium mzima swimming kitu kidogo pond hapo inaweza kutushinda kweli? Sawa sawa. So tutafanya hivyo. Na vile vile kwa sababu ya heshima ya ule mrembo anaitwa Kipyegon Faith. Si huyo mrembo amejaribu sana. Sasa nikasema itengenezwe ile stadium ya Olenguruone na iitwe jina yake. Na pia pale tumetoa milioni 400 kutengeneza hiyo stadium. Ilikuwa imekwama karibu miaka 10 sijui na ngapi. So tutengeneze hiyo. Alafu kuna zile sports academies zingine tutaongea na hawa waheshimiwa, tutajua tutapanga wapi na wapi na wapi ndio Nakuru iweze kuinuka. Tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze tuko na mahali ya kiwanda kubwa sana hapa Naivasha. Mliniona miezi miwili iliyopita nilikuwa Vipingo kule Kilifi. Na mulisikia siku hiyo tukiwa na watu wa Afrexim Bank nilikitangaza ya kwamba tukimaliza Vipingo tunaenda Dongo Kundu, tukimaliza Dongo Kundu tunakuja Naivasha. Hii kiwanda kubwa ya Naivasha sasa tumekubaliana na watu wa Afrexim watupatie pesa ya kutengeneza horizontal infrastructure karibu shilingi bilioni 20 ya kutengeneza mabarabara na godowns na nini na nini na nini, ndio biashara kubwa ianze hapa Naivasha kwa hiyo special economic zone. Na nimemwambia ndugu yangu Lee aanze kupanga watu ambao watakuja kufanya kazi hapo. Tayari ameniambia kampuni ya kutengeneza tiles moja kubwa wako tayari. Kampuni zingine ziko tayari, kwa sababu hii Naivasha hii hapa Nakuru ndio tunataka kutengeneza industrial city the same way I told you. Mimi niliwaambia kazi ya kwanza tulikuwa na ekari 1,000 pale. Mimi nimeweka pesa shilingi bilioni 8, tumenunua ekari zingine 5,000 kwa sababu tunataka hiyo Naivasha iwe ni mahali katikati ya Kenya. Tunaweka leather city, mahali ya kutengeneza leather products, na tunatengeneza ecosystem ya industry iwe industrial city, na watu wa kwanza watakaofaidika na hiyo program kwa mambo ya ajira ni watu wa Nakuru County. Tumekubaliana Nakuru County? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani?